He asked for his money and even more money extra, and I paid him back. Kama hiyo haitoshi, always look at me what I'm doing.
E bwana, sijui ni wakina nani hawa ambao wameweza kumkosea msanii Harmonize aka Konde Boy Jeshi call me number one. Bwana, sijui ni wakina nani ambao wameweza kumkosea huyu mwamba sababu kuna mambo fulani hapa anayaeleza kidogo ambao sio mambo mazuri, anaonekana amevurugwa hadi ameweza kugombana kumgombanisha Diamond Platnumz, lakini kawaida ya Diamond Platnumz alishamjulia msanii Harmonize. Kwa hiyo chochote anachokiongea Harmonize, Diamond Platnumz siku hizi hajibu tena, anakaa kimya tu. Bwana, Harmonize amekuja hapa kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho Majizo aliweza kukifanya. Ikumbukwe hapo nyuma tu kama siku moja imepita hivi, msanii Harmonize aliweza kuona ile interview, full interview ya Majizo. Unajua mtazamaji, Majizo alikuwa anaombea wasanii msamaha. Alikuwa anaombea wasanii msamaha kwa jambo hili ambalo linaendelea, sababu wasanii wengi hawapati show sasa hivi, na ikiwemo wananchi pia wameweza kususia kuenda kwenye show zao kuangalia nyimbo zao YouTube. Sasa akawa anaombea msamaha, sijui anaombea msamaha kama nani, sababu yeye pia sio msanii, lakini amejiweka tu pale kuombea wasanii msamaha. Sasa katika hii harakati zake za kuombea wasanii msamaha, akaweza kumtaja msanii Diamond Platnumz pale, akasema kwa Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, inahitajika muweze kumsamehe sababu ametoa vipaji vingi sana. Akaweza kusema kwamba amemtoa msanii Harmonize, Harmonize alikuwa hana chochote mpaka leo hii Harmonize yuko na pesa. Kwa hiyo ni jambo fulani ambalo Diamond Platnumz amelifanya, ni jambo zuri tu, mnafaa muweze kumsamehe, mziki uweze kurudi na mambo yazidi kwenda sawa, ama mambo yazidi kwenda vizuri. Sasa hapa ndipo aliweza kukosea mtazamaji, sababu msanii Harmonize ameonekana kuchukizwa na kitendo hichi, kitendo cha huyu Majizo kumtaja msanii Diamond Platnumz kuwa alimsaidia Harmonize. Japo kuwa ni ukweli, sio uongo, ni ukweli, sababu hata msanii Harmonize mwenyewe kuna wakati aliweza kusema alikuwa anacheza mpira lakini ghafla akakutana na Simba, akaweza kumfanya aweze kuwa superstar. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni jambo ambalo ni jambo la kweli, sio eti ni jambo la uongo, ni jambo ambalo ni jambo fulani hivi la kweli. Lakini sasa Harmonize anasema yamekuwa ni mazoea sasa, maana kila mtu akienda show, inakumbuka kuna muda Diamond Platnumz aliweza kwenda show. Baada ya kwenda show akaweza kusema kwamba nimemtoa msanii Harmonize sana, yani kila muda Diamond Platnumz akiwa kwenye show lazima aseme hivyo. Sasa hili jambo ikawa ni jambo la ukweli kabisa, lakini kiupande wa Harmonize lilikuwa linamkera sana. Na wasanii wengine pia kusema kwamba Harmonize isingekuwa Diamond Platnumz angekuwa sasa hivi amepotea kimziki, ingekuwa hit tena. Sasa ni ukweli, lakini sio eti, unajua mtazamaji, sio eti basi ukimsaidia mtu unatangaza wewe kila saa, kila mara unatangaza, kila mara unatangaza. Mbona akina Bob Junior amemsaidia Diamond Platnumz kitambo kwa akina Mr Blue, na mbona hawatangazi tangazi? Ushaona kuna wasanii wengine wamesaidiwa, lakini nikupe mfano tu, unamwona Nicki Minaj amesaidiwa sana na msanii Lil Wayne, lakini hautaona mahali Lil Wayne anasema nimemsaidia sana Nicki Minaj. Sasa jambo hili ndio ambalo linamkera sana msanii Harmonize. Sasa Harmonize akawa ametulia, lakini baada ya kuona Majizo naye ameweza kuongea jambo hili hili, ikamuuma, ikabidi aende pale kwenye Instagram story yake aongee kweli kweli, alafu akaweza kuipost. Ndio maana ninaweza kuelezea. Wengi wamekuwa wakiniuliza bwana, kunaendaje pale mtandaoni, mbona Harmonize amechafukwa? Sasa hii ndio nakupa full details na full story ili uweze kujua kunaendelea nini. Ya bwana, Harmonize akasema kwamba sasa hivi mkitaja Diamond Platnumz msitaje jina langu. Yaani kifupi msitaje jina langu kwa Diamond Platnumz. Yaani kwa mfano ikiwa unamuongelea Diamond Platnumz basi usinitaje mimi. Sawa alinisaidia lakini sasa imekuwa too much. Anasema yote ambaye atakayemzungumzia yeye watachukuliana hatua kali sana. Bwana huyu msanii akiwa anawaonya watu wote.
Anasema kwamba kama huwezi sema Harmonize alisaidiwa na Mungu, basi nyamaza tu. Sio tu uanze kusema alisaidiwa na Diamond Platnumz. Ingekuwa Diamond Platnumz sasa hivi angekuwa anauza korosho, sijui anauza vitu vya urembo urembo. Hilo ndo jambo ambalo msanii Harmonize linamkera mpaka leo. Unajua, nikupe fact hapa mtazamaji, Harmonize huwa anakerwa sababu gani? Diamond Platnumz alikuja kumuitisha pesa nyingi wakati anatoka kwenye mkataba. Milioni 600, mtazamaji, ni pesa nyingi sana. Wakati ule Harmonize angeyumba ama asingepata zile pesa, basi Harmonize tungekuwa tumemsahau mpaka leo. Lakini Harmonize alienda kuzitafuta zile pesa, akambembeleza mzungu wake, alikuwa na mzungu wake anamuita Sara, akamtafuta mzungu wake akampa kipato kidogo, na yeye mwenyewe kuna zile alikuwa amejiwekea, akaenda kwao akauza viwanja, kuna gari lake akauza mpaka zikafika milioni 30, ati milioni 30, yani milioni 30 ukiweka upande wa Kenya, lakini milioni 600 ikiwa ni upande wa Tanzania pale mtazamaji, akaweza kulipa lebo ya WCB. Sasa kuanzia hiyo siku Harmonize kupitia Instagram story yake jana akaweza kusema kwamba walitaka niwalipe pesa nyingi hivyo, mimi nikawalipa, na baada ya kuwalipa tulimalizana. Kwa hiyo mtu anayeongelea akiongelea Diamond Platnumz basi asinitaje mimi kabisa, asinitaje mimi kabisa. Bwana, huyu msanii Harmonize anazidi kusema mambo kama haya, anazidi kutoa cheche kuhusu swala hili. Kwa hiyo mtazamaji, umesikia hapo, ikiwa usije kuwa pia unakaa hapo maskani unaanza kusema mimi ni timu WCB, lakini timu Konde isingekuwa WCB ingekuwa hatuisikii tena, yani ingekuwa kwa haiko, sababu Harmonize ameweza kutoka kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji, sasa hivi unaongea ukiwa pembeni, lakini Harmonize akikushika bwana, utakula kali, yani utapigwa. So namjua mzee Konde Boy. Zidi kusubscribe na zidi kukuletea taarifa zinginezo. Sio hii tu, kuna zingine zinakuja hapo mbele. Kuna jambo fulani kuhusiana na Anjella na Diamond Platnumz na pia na Harmonize ipo hapo mbele, hiyo video nimekuwekea. Kwa hiyo usikose kusubscribe, usikose ku like, usikose kucomment, usikose kushare pia kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao pia nao wangependa kuziona video kama hizi ambazo zinazidi kutrend na kutikisa katika mitandao mingi ya kijamii. Zidi kuwa nami na usahau kusubscribe kama ambavyo nimekueleza. Umbea Media TV, bwana, karibu.